Tumwa huyu. Umeona sasa kazi yake.
Au ndo anagombaniwa na Morocco?
Kwa hiyo yani issue ni kwamba jamani, zaeni msitoe mimba, vipaji hatuna Bongo, tunatakiwa tuwe na watu wa kucheza cheza mpira. Yani pale unajua kaingia Mudathiri kidogo, unaona kwamba kuna timu inacheza mpira. Sio
Ehe.
huyu naye ananiuliza mara mbili mbili.
Umesema mwenyewe
Tuongelee Simba na Taifa Stars. Sinitajie wachezaji wa timu nyingine nyingine, si wajui. Who is Mudathiri?
Si umemtaja wewe bro?
Limenitoka bana. Ah.
mlimshangilia sana kipindi cha
Amecheza vizuri, of course alivyoingia performance imeanza kubadilika. Hata chenga alizokuwa anapiga zilikuwa zinaonekana zina uhakika. Yaani wao wenyewe wataenda kumhadisia kule. Unajua kuna muda mwingine bwana tupo, yani tuseme tu kweli, sisi ndio vijana tukiongea upuzi upuzi sometime itakuwa nani. Kiukweli Mudathiri amekuja amebadilisha, Faisal amecheza muda wote amecheza vizuri. Na hata kipindi cha kwanza watu wengi walikuwa wanasema Faisal anazingua bro, alikuwa anacheza zaidi namba zaidi ya tatu yeye peke yake. Akabe angalia toe pasi za mwisho, watu hakuna, lakini alipokuja muda kidogo pale majukumu yakapungua, kila mtu ameonyesha uwezo wake. Yule nani aloingia, kuna mchezaji mmoja kaingia.
Mwene.
Kuna mtu kaingia hivi sasa hivi tuna hivi, kuna mchezaji mmoja mke wake anapika chakula nani?
Mkeke anapika chakula.
Waziri Junior.
Hivi jamani, ndio taifa letu linategemea waziri. Jamani, zaeni nyewe wadada.
Sawa, Laxy, kabla ya mchezo jicho kubwa la Tanzania ilikuwa ni kwa Clement kabla ya Taifa Stars mchezo wa leo. Lakini performance ya leo umeonaje ya Clement Mzize?
Si nimesema timu mbovu. Yaani timu mbovu lazima tujipange kwa muda mrefu.
Performance ya mchezo mmoja.
Performance kwa timu, ngoja nikwambie, timu imecheza imekaa kambini kwa muda mfupi sana. Sio, umenielewa? Pale ukianza kumlaumu kocha utamtia tu lawama za bure. Sio, umenisoma? Kwa hiyo wachezaji ndo wameonyesha performance ya mchezaji mmoja mmoja. Yaani ukija hapa ukitaka, unajua shida iko wapi? Taifa Stars hii iliyoiona leo ni nzuri sana. Tatizo unaifananisha na Simba na Yanga. Hapo ndo shida. Kwa mimi kwa shortcut nitakwambia tu Taifa Stars leo imecheza kama Azam. Yaani hawakuwa serious. Sio, umenielewa eh? Kwa hiyo sisi kama tunahitaji malengo ya muda mrefu, tusiweke sana vijana kwa kusema kwamba tunahitaji vitu vya baadaye, lakini tuangalie na sasa. Unajua ukimeki eti ili ujenge nyumba utalala na njaa utakufa. Kula wanaojenga wajenge, utapanga maisha mengine yataendelea. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo sisi sioni kwamba eti hapa eti Msuva hachezi hii mechi. Sijui kama unanielewa. Yaani hii mechi huwezi kuniambia eti Samatta sijui nani nani hawachezi. Unaweka vitoto vitoto. Oya. Kuna mtu huyo tangu ameingia, mimi wachezaji ni vijana wenzangu na ni watafutaji. Kuna huyo anaitwa sijui Dismas sijui nani. Yaani sijaona pasi hata moja alopiga mbele. Yaani zote ni back pass, back pass. Jamani, hawa watu wakubwa wakubwa wekeni wazee. Hawa tunasema wazee kwenye vitu kama hivi. Sikufichi, hii mechi shilingi 5,000, shilingi 2,000, huu uwanja sio wa kushindwa kujaa. Wabongo sio wa kushindwa hizo buku mbili buku mbili. Ni performance ya wachezaji wetu wa Taifa Stars ni mbovu. Yaani tutapigwa bakola, tutapewa ubwabwa hapa, tutapewa ugali, lakini mzee kama performance itakuwa hivi aje mtu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba timu hii yani siasa siasa zipungue, wache watu wacheze mpira. Mambo kusema baadaye baadaye, kuna watu wazima wakija hapa wanacheza serious. Sio, umenielewa? Unamweka Kibabage, afya kaa laksi. Kuna mchezaji pale yule namba 6 mmemwona vizuri?
Benchi mwanangu.
Acheni masiala nyinyi mpira.
Laxy, tumzungumzie Edwin Balua, kiwango alichokionyesha hii leo.
Fundi wa mpira. Ukitaja mchezaji wa Simba jibu utalijua. Taja wa Yanga. Balua si unaona yule mtu wa kazi.
Jobu pia vipi?
Kazi yake nimeiona eh. Alisalimu alikuwa na hivi jezi inaonekana huko?
Inaonekana.
Alikuwa anasoma gazeti. Kuna mtu anaitwa Dickson Kazi. Alikaa hapa. Mchezaji wa Yanga sometimes tuwe tunasema tu kweli amecheza vizuri, akili nyingi, hata yule baka yani kuna namna mpira ukifika kwa mtu unachukua simu una chat. Mo anapiga. Mo bwana. Kashaniona. Kuna mtu yuko live? Mo huyu. Tajiri nakutumia WhatsApp sasa hivi. Jina linatokea nani? Mohamed Dewji. Sawa?
Yaani unamtumia.
Ulikuwa unaniulizaje? Mo anataka hela vocha. Mlikuwa mnaniulizaje?
Ah, poa, shukrani.
Shukrani au sio? Basi alhamdulillah neema al-Maula. Asante.